Zako ambazo kwa kweli zinajitahidi sana katika kutekeleza sera, kutekeleza miongozo na taratibu zote za kisekta ili kuleta tija katika utoaji wa huduma za afya nchini. Ni matumaini yetu kwamba bodi yetu ambayo utatuzindulia leo itaungana na management ya hospitali pamoja na wizara kwa ujumla na sisi watendaji wote ili kuhakikisha kwamba matokeo yanayotarajiwa yanafikiwa.
Mheshimiwa Waziri, kwanza niombe radhi kwa kuchelewa. Habari za asubuhi viongozi waalikwa, Mheshimiwa mgeni rasmi, Waziri, mama yetu, dada yetu Jenista Mhagama, Ras Dr. Tipo, mkurugenzi wa tiba, mkurugenzi mfawidhi MOI, mstahiki meya, mwenyekiti wa bodi ya ushauri wa hospitali ya Amana na mwenyekiti wa chama chetu cha CCM wilaya, wajumbe wa bodi, wageni waalikwa na wanahabari, habari za asubuhi. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pili nichukue fursa hii ya kipekee kabisa kukushukuru Mheshimiwa Waziri kwa kutenga muda wako na kuja kushiriki kwenye hafla hii muhimu. Sisi kama Young Africans kwa kushirikiana na kampuni ya GSM Foundation tuliitikia wito wa serikali ukiwa na dhamira ya kuboresha na kuraise pesa kwa ajili ya kuboresha hospitali yetu ya Amana, na kwa bahati nzuri klabu yetu ya Young Africans imesajiliwa katika wilaya hii ya Ilala, na hospitali ya Amana ikiwa inahudumia idadi kubwa ya wagonjwa katika wilaya yetu. Baada ya wito huo, tulishiriki kwenye fundraising ambayo ilifanyika ikiongozwa na uongozi wa serikali pamoja na uongozi wa hospitali ya Amana na kuchangia kiasi cha shilingi milioni 100. Na leo Mheshimiwa Waziri, tuko hapa kwa ajili ya zoezi hilo la kukabidhi hundi yenye thamani ya shilingi milioni 100. Kwa kifupi, klabu ya Young Africans ni klabu ya wananchi na muda wote imekuwa ikijikita kushughulika na kutoa burudani ya soka, lakini burudani hii ya soka haiwezi kuendana na jamii ambayo afya yake inatetereka. Tungeweza kubaki huko huko kwenye soka, lakini uongozi wetu uliona kuna kila sababu ya kuhakikisha kwamba klabu ya Young Africans inashiriki katika well-being ya wanachama wetu na Watanzania kwa ujumla. Tuliona tuna kila sababu ya kutoka kwenye dakika 90 za mpira na kwenda kuisaidia jamii yetu kwa ukubwa wake. Tunaposhiriki kwenye matukio haya ya kijamii, tunaonyesha dhahiri ya kwamba tunaachilia mbali ile burudani tunayoendelea kuitoa kwenye football na kuileta sasa kwenye maisha ya kawaida ya kila siku ya Watanzania wenzetu. Na leo tumegusa eneo hili la afya ambalo ni muhimu sana. Huwezi kuwa na wanachama bora, huwezi kuwa na mashabiki bora kama afya zao zitakuwa zinatetereka. Kwa tuliona kuna kila sababu ya kushiriki kwenye kujenga afya za wanachama wetu, lakini na Watanzania kwa ujumla ambao wote watatibiwa katika hospitali hii. Lakini mwisho tuliona tuna kila sababu ya kumuunga mkono Mheshimiwa Rais katika jitihada zake za kuongeza thamani kwenye wizara hii ya afya. Na kwa kufanya hivyo tusingeweza kukaa nyuma, tukaona tuna kila sababu ya kuchangia shilingi milioni 100 zitakazoenda kuingia kwenye hospitali hii. Lakini pia tuchukue fursa hii kuipongeza wizara yako pamoja na serikali chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa inayofanya kwenye idara hii ya afya. Tumeona maendeleo makubwa yanafanywa, tumeona uboreshaji wa maeneo mbalimbali, tumeona vifaa tiba vinaendelea kuletwa, na sisi kama wadau tutaendelea kuunga mkono kwenye maeneo mbalimbali, na kwa kufanya hivyo tutakuwa tumeijenga pamoja Tanzania yetu yenye afya bora. Tukushukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa kutenga muda wako, na tunaendelea kukuombea Mungu wewe pamoja na watendaji wako wote, lakini tuendelee kumwombea Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi nzuri anayofanya. Asanteni sana.
Asante sana. DJ mrudishe basi kwanza.
Tanzania oye! Dr. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania oye! Wana Ilala oye! Ndugu zangu, asanteni sana. Basi na mimi nianze Kwanza kwa kutambua itifaki ya viongozi ambao tunao katika shughuli hii hapa katika siku hii ya leo. Upande wangu naomba kwa heshima kubwa nianze kutambua uwepo wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya. Uwepo wetu katika siku hii ya leo, mimi waziri wa afya na viongozi wengine wote wa serikali na wadau, tunaendelea kuwathibitishia wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini vile vile tunawathibitishia wananchi wa wilaya hii kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameendelea kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, na hasa tunapoelekea katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Mheshimiwa Mwenyekiti wa chama, asante sana kwa kuja kuangalia serikali inavyotekeleza majukumu yake. Lakini nichukue nafasi hii pia kutambua uwepo wa katibu tawala wa mkoa, kaka yangu Dr. Toba Nguvila. Kwa niaba ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa uko hapa, lakini na mimi bila kupoteza muda nikushukuru sana sana wewe mkuu wa mkoa, management yote ya mkoa akiwemo mganga wangu mkuu wa mkoa hapa, nawapongeza kwa kazi nzuri ya kusimamia sekta ya afya katika mkoa wa Dar es Salaam. Lakini niendelee kuwashukuru Dr. Toba Nguvila kama mtendaji mkuu ndani ya mkoa, ninakupongeza. Nami nichomeke tu niseme kwamba ninakufahamu na utendaji wako na ufahamu. Kwa hiyo Dar es Salaam imepata katibu tawala wa mkoa ambaye yuko kwa ajili ya kuwahudumia wananchi. Kwa hiyo nakushukuru sana, peleka salamu kwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa kwamba tunaendelea kuimarisha sekta ya afya na kuifanya iendelee kuwa bora zaidi. Asante sana kwa kushiriki katika shughuli hii ya leo. Kipekee ninaomba nitambue uwepo wa mkurugenzi msaidizi wa huduma za tiba kwenye sekta ya umma na sekta binafsi, dada yangu Karo. Asante sana Karo, umekuwa msaada mkubwa sana kwangu na management nzima kwenye ofisi, na hasa linapokuja swala la tiba. Na wewe ni mtaalam na tunakushukuru, umekuwa ukitushauri ipasavyo kupitia mkurugenzi wako. Asante sana Dr. Karo. Lakini ninaomba nichukue nafasi hii pia kutambua uwepo wako mstahiki meya, kumbi la moto.